Mengi watasema, lakini ukweli utabaki na ukweli utaendelea kuishi. Leo umetuambia vifaa vyenye thamani ya zaidi milioni 26 si haba. Mimi bahati nzuri ni mtoto wa mchungaji, lakini kama mimi mzee wa bata, hii pesa hii ambayo amenunua vifaa hivi, ingenikoma. Lakini yeye amekuja ameileta kwa wananchi, ameirudisha aisambaze, itoe huduma kwa kina mama. Amekuja itusaidie sisi wanambozi. Hivi jamani, tumpe nini tena Mheshimiwa Mwenisongole? Niwaombe wanambozi, niwaombe wanambozi, muda unaokuja na muda unaokwenda ni muda wa siasa. Tuwe tayari kuyapokea mengi, lakini za kuambiwa changanya na nini? Mheshimiwa Bwaga, njoo kakaangu. Sisi wilaya ya Mbozi tunaamini mlitupa ridhaa, na kwa bahati nzuri hamkukosea. Si mnaona jamaa mwenyewe jinsi alivyo, lakini na yeye hakukosea kulipa mimi mwenyekiti. Si mnaona na mimi nilivyo, eh? Yaani mna wasiwasi, na ndio maana mnaona katika huduma zote zinazofanyika ndani ya eneo lenu la kata ya Isasi, barabara ziko safi, uongo kweli? Zahanati ziko safi, uongo kweli? Madarasa yanajengwa mazuri, uongo kweli? Leo kituo cha afya tunaendelea kufanya upanuzi, uongo kweli? Sasa mnataka nini tena jamani? Hivi mna haja tena ya kubadilisha? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yao, haki yetu mtupatie. Mimi nimesema tena, mimi ni mzee wa bata. Hizi 26 mngekuwa ziko mkononi mwangu, aha, sijui yaani mngekuta niko mara mbili ya mwaka. Mbozi oye! Kikubwa basi tuketi mheshimiwa. Kikubwa ni waombe muendelee kutuunga mkono, lakini muendelee kutupa ushauri mzuri, kwa sababu sisi ni watumishi wenu. Hatufanyi haya kwa utashi wetu, bali tunaomba muendelee kututuma. Kipindi hiki cha mwaka mmoja bado tuna makubwa mengi ambayo tunatarajia kuendelea kuyafanya, lakini tunatarajia kutoka kwenu. Asanteni sana. Kwa majina naitwa George Msiani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Asanteni sana.